Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tunaendelea na uchambuzi wa Lavalava.
Okay.
Wimbo huu wa Lavalava ambao unaitwa Inatosha, wimbo fulani hivi mkali sana, mkali sana.
Mm. Okay.
Bwana anasema anaongelea kuhusiana na mapenzi, so anasema ni bora aendelee tu kwa single kwa sababu kuwa na mpenzi ni mzigo.
Mm. Sawa sawa.
Unampenda kwa moyo wako wote, lakini yeye kutwa kukuumiza.
Mm. Unatuma meseji asubuhi.
Anasema unatumiwa SMS, unamtumia SMS asubuhi anaijibu jioni, ukimtumia jioni anaijibu kesho mchana.
Mm. Kesho. Mm.
Sasa ya nini? Anasema bwana, kama nikupendwa na akinipenda mama yangu inatosha.
Inatosha.
Ni bora aendelee kuwa single.
Okay.
Anasemaje bwana?
Juliana Liquidio.
Anasema kwamba niendapo Elementi naenda na wala siulizwi, na enjoy mpaka asubuhi, naenda kidimbwi, naenda Elementi, naenda wapi pote.
Na enjoy, nenda kidimbwi, na enjoy. Mm. Mm.
Ngoma fulani hivi ya kizamani zamani fulani hivi.
Mm.
Oh, shobo. Ricardo Momo. Sitaki shobo. Don
Oh, Don Fumbwe msalimie Mkubwa Fella.
Ricardo Momo sinoga meneja wake?
Ricardo Momo?
Mm.
Yeah, of course.
Ricardo Momo.
Anasema oh, sitaki shobo Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Oh, sitaki shobo.
Don Fumbwe. Don Fumbwe. Yaani majina ambayo ya swaga yani.
Yaani unajua Don Fumbwe.
Nyimbo za hivi Nacheka Diamond alitaja kwenye Don Fumbwe, salimia Mkubwa Fella, Kindaki. Kwa maana yake ni majina fulani ambayo yanaswaga. Mm.
Babu Tale.
Uncle Shamte, Joseph Kusaga. Mm. Kwa majina fulani ambayo yana swag nini, yanakuja yanasimama kweli, anasema yap, Hetimano kwache. Tajiri Esima Platinum.
Nimependa sana hapa, anasema ndio.
Oh, shobo. Ricardo Momo.
Oh,
Eti oh shobo.
Ricardo Momo.
Oh, sitaki shobo.
Don Fumbwe.
Shobo. Don Fumbwe. Oh, shobo. Salimie Mkubwa Fella na
Msalimia Mkubwa Fella na Babu Tale.
Kubwa Fela na Babu Tale. Wapi Mendez? Yupo na Chibude.
Butale. Sitaki shobo na mapenzi. Don Mendes Mahela.
Mm. Tajiri kama tajiri. Eh?
Nimependa sana hapo. Nimependa sana hapo. Anasemaje huyo?
Don Fumbwe. Oh, shobo. Salimie Mkubwa Fella na Babu Tale. Sitaki shobo na mapenzi. Don Mendes Mahela.
Tajiri kama tajiri. Don Mendes Mahela na Don Fumbwe Mapesa.
Niko makali sana.
Wako vizuri sana vijana Wasafi.
Niko makali sana.
Huwa wana madini, wana vitu ambavyo ni special. Tunaita sisi ni special appearance.
Alafu naambiwa pale Wasafi mtu ambaye anaongoza kwa utunzi Lavalava.
Mm. Okay. Mm. Yuko vizuri kijana.
Kwa vizuri.
Namkubali.
Yaani kwenye nyimbo za mapenzi hapo anakapelekea kashikaji.
Mm. Kwa mwanangu sasa nataka niandike goma moja nimeacha.
Ndio maana anakasema yeye amefulia amefulia, lakini kufukuzwa pale hawezi.
Hawezi kwa sababu ni kichwa.
Kwa sababu licha ya kuingiza licha ya kufanya show zake, lakini bado anatumika huku chini.
Mm. Yeah, maanake nakula chochote kule kupitia waandishi wenda. Ndo sasa hivi wewe kama muziki wa haulipi inabidi tukuajiri kama mwandishi wa nyimbo za Wasafi. Na kama unaona kama vile labda nyota yako labda kidogo inachechemea chechemea inataka kuzima inakuja inakata, tuache.
Tuache sisi ambao tumeshapambana, tumezunguka waganga na waganga.
Mm. Wewe utakuwa kazi yetu tulikuwa ni unanunua madaftari hata makwaya asilia hata 50 tu, tunataka nyimbo zijae humu. Daftari langu hili hapa, utakuja unaweza kunielezea huu wimbo unahusu nini, mimi nitaangalia kama unanifaa ni utoe.
Sitaki shobo na mapenzi, bora kila mtu kivyake. Mwenzenu mimi siwezi, naona bora niache
Ah, I say.
Mm. Hataki shobo na mapenzi, bora yeye aache. Mm.
asije puani.
Kabla hajamtokea.
Pwani.
Mkigombana kidogo kami seksi wake na
Piga bastola huyo.
Ya kabisa. Yaani mapenzi ya siku hizi.
Gombana kidogo. Bora ningebaki na Ayubu.
Bora tu ningebaki tu na wanasema kwamba the way jinsi unapokuwa kwenye mahusiano mapya unapokutana na changamoto nyingi ndio unavyomkumbuka ex wako. Kwa hiyo yeye anamkumbuka ex wake ni kwa sababu ex wake hakuwa na tabia kama yako. Kwa hiyo kisha mkoa yani kwa kweli mimi najuta kumwacha kabisa Ayubu, najuta. Kwa hiyo na sisi hivyo bora ningebaki na Mariamu wangu.
Alafu usiombe
Mm.
Yani mwanamke ukimkuta anataja hivyo, manake wewe pia ulishiriki kumtoa kwa Ayubu.
Yeah, sio ushawishi ule. Unajua kuna wale wengine wanasema kwamba basi mimi niko tayari kuwa spare tire kwa Ayubu.
Ayubu achana naye.
Ayubu endelea, sikwambie kwamba tuachane naye Ayubu, endelea naye tu, lakini naomba tunipe nafasi hata ndogo.
Sasa ukimpiga basi bora ningebaki
Bora ningebaki na Ayubu wangu, nimekuthamini, Ayubu hajawahi kunipigia. Kwa hiyo mwisho wa siku ukimpiga kidogo Lavalava anakuambia anamkumbuka ex wake, nilijua basi tu.
Wana chati na kuview status zake,
piga bastola eti naona wanachati.
Na wanachati na kujua status zake, huyo ni ex wake. Hatari sana.
wakumbushie zamani na makopa
Eti tukumbushie zamani.
Zamani makopa kopa.
Wanachati na makopakopa wanatumiana.
Wanaambiana of course nyingi sana hizi. Unajua ogopa sana.
Kwamba ukigombana naye kidogo anaenda kuchati na ex wake.
Anaanza kuchat naye si alafu anakuambia zamani wewe unajua ikaga na fulani.
Kumbushie zamani.
Sasa umeshaolewa. Umeshaolewa tu basi tu yani ndani mimi kwa hapo niko naangalia angalia upepo. Kizingua tu mimi.
Mmoja anasema sijaolewa kihivyo.
Sio yani sio unajua mimi sema tu mama ndo alikuwa yani mama tu ndo alisababisha ni yote lakini singekuwa basi tu yani mimi ndo nakumbuka sana. Unajua jiulize, anakuambia jiulize nimeolewa lakini bado na chat na wewe maneno kama haya. Unajua kwamba bado mimi nakupenda ila basi tu yani.
wanatumiana emoji za makopa eti kukomentiana makopa kopa,
Wanatumiana vimoji vya makopa.
Wanakomentiana.
wanatumiana emoji za makopa eti kukomentiana. Ukiniona nacheza mziki usizani na mawazo,
Hapana.
jamani kuwa singora. Anko Shamte. Ukiniona
Kwa hiyo nataka kuambia Ango Shamte yuko single. Kwa hiyo anajifanya wewe wasema anajifanyaga na majina ambayo ni ya kitajiri. Nataka jina jingine baada ya hapo Mama Dangote.
Tutaona mengi leo.
vuta shisha usizani na mastresi wala na enjoy raha. Wapi mama Dangote?
Sasa hawezi, bora nyumba iungue kuliko kuacha kumtaja Mama Dangote. Mama Dangote ndo yani ile ndo manager mkuu. Hawa wote ulikuwa ni utangulizi wa koloni, yani wa missionary, si wafanyabiashara Waarabu. Alafu akaja sasa wanyama wa koloni wakaingia.
Ukiniona na kunywa Hennessy sijadhani na msongo, jamani usingora. Esma Platinum Juma Lokole.
Chawa wakaingia kwenye ngome ya kitaifa. Ujamaa ndo maana nyimbo zake anamwambia anatajaga majina. Sasa mama kashataja majina ya kuzidi.
Niona nagonga kibati usijedhani Ahmada, jamani kuwa singora, niacheni mwenzenu.
Baby Taraji.
Mbona hujamta Kapteni together?
Ungetaja hapo alikuwa anafuata hapo ni Baby Taraji. Ni mnyama simba.
Akamwambia Tiffah Dangote.
Mimi nahisi wajua inaweza ikawepo. Tifa. Tifa kweli akose mtoto wa bosi.
Na enjoy.
Binafsi hii ngoma mimi nimeipa 100 kwa 100.
Yuko vizuri. Mimi nipa 87 kwa sababu mimi ni mgumu sana kwa max, lakini ngoma ni kali sana. 100 kwa 100 hakuna ile perfect. Maana ukiweka 100 100 maana hakuna kosa lolote. Mimi natoa 87 ya 100. Yuko vizuri sana.
Inatosha, inatosha.
Yuko vizuri sana.